Katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ngoja nizungumzie tena kuhusiana na hili. Katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama katika nchi zingine barani Afrika, kuna kitu ambacho kimeimbwa sana, kuna kitu ambacho kimefundishwa watu sana, swala la uhuru. Kuna tarehe ambayo imekwenda kuwa tarehe maarufu katika tarehe zote katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 30 Juni mwaka 1960 ambayo inaitwa kwa Kifaransa le 30 juin 1960. Siku ya leo, siku hiyo imeitwa kwamba ni siku ya uhuru. Waliokuwa vijana, wazee, katika siku ya 30 ya mwezi wa 6 mwaka 1960 katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waliimba, wakashangilia, wakafurahi, wakasema ya kwamba tumekwenda kupata uhuru. Walitangaziwa uhuru wao, wakafurahi, wakacheza. Lakini je, walikuwa wamepata uhuru kamili? Je, walikuwa wamepokea nini? Je, walikuwa wameambiwa habari za nini? Inawezekana ni kweli ulikuwa ni uhuru. Inawezekana ni kweli ulikuwa ni uhuru wa kweli au ulikuwa ni uhuru bandia. Tuchukulie kwamba ulikuwa ni uhuru. Na ikiwa unaweza ukawa ni uhuru wa kweli ambao ulikuwa wameupewa, kwa nini mpaka leo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuishi kama watu wasio huru? Bado nchi yao imekaliwa na watu wengine. Nchi yao haijawahi kurudi katika mikono yao. Lakini wamedai ya kwamba wako huru. Hawana uamuzi wa kisiasa watu hawa. Wanasoma elimu za watu wengine. Hawana uwezo wa kujilinda wenyewe. Watu hawa wanatumia fedha zenye majina ya watu wengine. Watu hawa bado wanaabudu katika ibada za kigeni. Na watu hawa bado mipango kwa ajili ya maendeleo yao yanakwenda kupangwa na watu wengine na kuhakikisha kwamba yanasimamiwa na watu wengine. Jinsi gani unaweza ukaniambia watu hawa ya kwamba wako huru? Na jambo hili sio kwamba liko katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pekee. Mambo haya yako katika bara zima la Afrika na katika nchi nyingi, ya kwamba watu wamefurahi ya kwamba wako huru, lakini kuna mambo mengi ambayo yanathibitisha wazi ya kwamba watu hawa hawako huru. Kama hamna uwezo wa kulima na kujenga kwa bure katika nchi yenu, ndani ya nchi yenu, hii inathibitisha wazi ya kwamba ninyi hamjakuwa huru. Katika nchi zote barani ya Afrika na duniani kote, utakwenda kuona hakuna raia ambao wamepewa maeneo ya kujenga kwa bure. Inafikia kama bahati nzuri, inafikia kama bahati mbaya. Wakati mmoja watu wanaweza wakagawiwa viwanja kwa bure, lakini wanatozwa hela. Hivi ni uhuru gani ambao unakwenda kuwatoza wananchi wake hela ili kujenga na kulima mashamba katika nchi yao? Huu sio uhuru. Huu sio uhuru. Nikisoma kwenye zile historia za kuonekana kwa wana wa Israeli katika ile nchi yao ya Kanani, wakati wametoka kwenye ule utumwa wa Wamisri, maandiko yanasema ya kwamba walipofika katika nchi yao ya Kanani, ukisoma kile kitabu cha Yoshua, anasema ya kwamba watu waligawiwa maeneo ya kuishi kwa bure, hakuna mtu aliyetozwa fedha. Lakini jiulize, kwa nini sisi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ili kujenga mwananchi bado anatozwa hela, wakati yeye amesema ya kwamba le 30 juin wametangaziwa uhuru, ni ya kwamba wako huru. Hii inamaanisha wazi ya kwamba watu hawa hawako huru. Katika nchi zote barani Afrika, katika nchi zote duniani, watu ambao bado wao wanaendelea kutozwa pesa kwa ajili ya viwanja vya kujenga, hawa watu hawako huru. Uliza swali moja, kwa nini Yoshua hakuomba hela kwa Waisraeli baada ya kutoka utumwani? Na sisi hatutakiwi kutoa hela. Ufalme wa Mungu na mfalme wa Mungu ambaye unaendelea kumtarajia kuja hana mpango wa kuwatoza ada, wa kuwaomba ada, wa kuwaomba pesa watu ambao ni raia wake. Na ndio ufalme ambao umeusikia habari zake, licha ya kwamba haujataka kuuamini. Unakuja na utakuja. Lazima upewe kiwanja cha bure, lazima ujenge kwa bure na shamba ulime kwa bure, kwa sababu ni haki yako, mababu zako wamekwisha kuifanyia kazi. Katika nchi zote ambazo hatuna uwezo wa kuamua kisiasa, hatuna uwezo wa kuweka viongozi tunaowataka sisi, hakuna uhuru. Angalia katika nchi yako, je, una uwezo wa kuamua? Katika nchi zote ambazo bado elimu tunakwenda kulazimishwa elimu ya watu wengine, hakuna uhuru. Ulinzi wenyewe tunalindwa na majeshi ya kigeni, ulinzi wenyewe tumepewa na watu wengine. Au huo sio uhuru? Fedha zenyewe za nchi yako zinaitwa kwa jina gani? Unazijua mwenyewe.
Bado tuna fedha ambazo zinaitwa kwa majina ya watu wengine, kwa majina ya wageni. Hizi ni ishara zinazothibitisha wazi ya kwamba hapa hakuna uhuru. Bado tunaabudu miungu, bado tunaabudu katika ibada za watu wengine na watu kuitwa kwa majina ya kigeni, watu kuomba Mungu kwa majina ya watu wengine, bado tunaongea lugha za watu wengine katika ofisi zetu. Hizi zinaonyesha wazi ya kwamba sisi hatuko huru. Niambie, miundombinu ya kimaendeleo, bajeti zetu bado zinakwenda kukaguliwa na watu wengine ambao wao wenyewe sio raia wa nchi zetu. Hivi vyote vinathibitisha wazi ya kwamba hatuko huru. Lakini pamoja na hiyo, kama tumekwisha kuthibitisha hilo, ni nini tunachotakiwa kukifanya kuhakikisha kwamba tumeondokana na maisha haya? Ikiwa maisha haya unaona ya kwamba yameendelea kuwa kero katika maisha yako, katika nchi yako, kuna jambo moja ambalo unalotakiwa kulifanya. Jambo tunalotakiwa kulifanya katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika nchi zingine zote ambazo matatizo haya yanaendelea kukaa ni mapinduzi. Tunatakiwa kufanya mapinduzi. Lakini tunapozungumzia habari za mapinduzi, inawezekana watu wengine wakaja wakalisikia vibaya, lakini ninasisitiza ya kwamba tunachotakiwa kufanya ni mapinduzi. Tunachotakiwa kufanya ni mapinduzi. Na katika mapinduzi haya kuna mambo manne tu ambayo naomba niyazungumze kwa uchache, kwa ufupi sana, mambo ambayo tunatakiwa kupindua katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine barani Afrika na duniani kote ambao wamekwenda kuchanganywa na mambo haya. Ni lazima tuangalie jinsi gani tunaweza tukapindua hizi siasa ambazo zinazokwenda kutulazimisha sisi raia kununua udongo wa mababu zetu, kutokuwa na uwezo wa kuamua kwa ajili ya hatima ya nchi yetu, kusoma elimu zisizo za kwetu, kulindwa na majeshi ya kigeni, siasa ambazo zimekwenda kutuletea noti za fedha ambazo sio za kwetu, zimetulazimisha kuongea lugha za kigeni na miundombinu na maendeleo yetu kusimamiwa na watu wengine. Hizi ni siasa za kupindua, wala sio siasa za kufanya nao majadiliano. Ni siasa ambazo zinazoendelea kile ambacho kilikuwa kimekataliwa siku ya kutangazwa kwa uhuru wenu, lakini kwa ujanja watu wengine wakatumia hizo siasa ili kuhakikisha ya kwamba wanarudisha tena ule uhuru uliokuwepo ambao mababu zetu walikwenda kufanyia kazi na kumwaga damu zao. Mapinduzi ya siasa, mapinduzi ya uongozi yanatakiwa sana. Mapinduzi ya uongozi yanatakiwa, na ni hapo ambao watu wanahitaji kufanya mapinduzi. Usije ukafanya mapinduzi kwa sababu umekwenda kumchukia kiongozi aliyepo. Usiingie kwenye njama za mapinduzi kwamba unakwenda kupindua kiongozi kwa sababu wewe una hela nyingi au kwa sababu sijui mmelumbana. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kupinduliwa kwa siasa au kupinduliwa kwa mfumo wa uongozi. Nimekwisha kuvitaja. Lakini pamoja na hiyo, kitu kingine ambacho tunatakiwa kukifanya kama raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na raia wengine ambao wameathirika na matatizo haya ni kuangalia mfumo wa maisha yetu. Tunachotakiwa ni kubadilisha mfumo wa maisha yetu. Inawezekana huu mfumo wa maisha yetu ambao tunakwenda kuuishi sio mfumo ambao unaweza unaendana sawa sawa na uhuru tuliopokea, kwa sababu baada ya kupata uhuru kuna mambo makubwa ya kufanya. Angalia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mna mahali popote raia hawa wanapatikana, wanaonekana ni watu wa starehe, wanaonekana ni watu ambao hawataki kubuguziwa, hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kitu kingine chochote. Lakini inawezekanaje tukasherekea uhuru na tukafaidi uhuru wakati hatuhitaji kufanya kazi, tunahitaji kuishi kama mabwana? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu alikuwa na makusudi makubwa. Ukisoma kitabu cha Biblia kwenye ile historia ya Waebrania kutoka Misri, watu hawa wakati wameondoka katika ile nchi ya Misri ili kurudi katika nchi yao, unaweza ukafikiri kwa nini Mungu hakuwapitisha kwenye ile njia ya karibu ili waweze kufikia yale yaliyoitwa maziwa na asali, lakini amewapitisha jangwani ambako hakuna miti, hakuna maji, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawasaidia kwa mahitaji yao. Ni kwamba baada ya kutoka kwenye siasa za kikoloni, watu wanachotakiwa kukifanya, wanatakiwa kuwa wabunifu. Lakini ukiangalia raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu hawa sio wabunifu. Hatujawahi kuwa wabunifu wa jinsi gani tunaweza tukaishi. Ndio maana nimesema ya kwamba katika vitu ambavyo tunavyotakiwa kuvibadilisha, kuvipindua, ni pamoja na mfumo wa maisha tunaoishi.
Raia wa Kongo wanahitaji kula vizuri. Raia wa Kongo wanahitaji maisha ya starehe. Raia wa Kongo wanahitaji kusifiwa. Raia wa Kongo wanahitaji kushangiliwa. Raia wa Kongo hawahitaji kufanya kazi, wanahitaji kupewa. Raia wa Kongo ni wana umaarufu wa kuongea. Wanahitaji kuishi maeneo ambayo yameendelea sana, lakini hawahitaji kufanya kazi ili kufikia mambo haya. Wamekuwa wakifanya kazi kama kwa kulazimishwa. Hakuna uhuru ambao tunaweza tukaufaidi kwa misingi hiyo. Tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba tumepindua mfumo wa maisha na starehe tunazoziishi mahali popote tulipo, ili tuhakikisha kwamba tumefaidi kila ambacho tunafikiria kwamba ni uhuru wetu. Lakini pamoja na hiyo pia kuna mapinduzi ya fikra. Ili kunufaika na uhuru ambao umekwenda kutangazwa katika nchi yetu na katika nchi zingine, tunahitaji kupindua fikra, kwa sababu wakati tulipokuwa chini ya kongwa la wakoloni, kuna fikra ambazo tulikuwa tumepandikizwa katika nchi zetu. Kwa hiyo hatuwezi tukajivunia, tukashangilia, tukasema ya kwamba tumekuwa huru wakati fikra zetu bado zinafikiri kama wakoloni. Na ndio maana unakwenda kuona leo tuna viongozi ambao wamewekwa juu baada ya wakoloni kuondoka. Watu hawa wengi wao wamelaumiwa kuwa na fikra zile zile za wakoloni, ambao ni fikra za wizi, fikra za uporaji, fikra za mauaji, fikra za dharau, fikra za ubaguzi na kadhalika. Hawawezi kufikiri na hawafikiri kama raia waliokuwa wamekandamizwa. Bado wanaendelea kusifu na kuinua, kushangilia watu ambao wamejifunza elimu za kigeni, elimu za kikoloni ambazo hazina msaada wa kutosha kwa watu wao. Tunachotakiwa kufanya ni kupindua fikra zetu. Tunachotakiwa kufanya ni kupindua mawazo yetu. Lazima tuhakikisha kwamba tumekuwa na mawazo yaliyo tofauti na yale yaliyokuwa na wale waliokuwa wametukandamiza. Kinyume cha hapo, sisi na vizazi vyetu hatuwezi tukanufaika na ule ambao unaonekana ya kwamba ni uhuru uliotangazwa kwa ajili yetu. Tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tumepindua fikra zetu. Lakini pia katika mambo ambayo tunatakiwa kuyapindua ili kunufaika na uhuru tuliotangaziwa ni zile imani ambazo tumekwenda kuingizwa ndani. Unajua, hata Waisraeli walipokuwa Babeli, walipokuwa katika nchi ya Misri, waliwakuta wale wakoloni wao walikuwa na imani zao. Na kwa sababu walikuwa wamekandamizwa, pia walikuwa wamelazimishwa kuziamini zile imani, walazimishwa kuabudu wale miungu wa kule ambao hawakuwa sio Mungu wao. Kadhalika na sisi, wakati tulipokuwa chini ya mamlaka, chini ya kongwa la wakoloni wetu, tumelazimishwa kuabudu miungu yao, tumelazimishwa kuitwa kwa majina yao, tumelazimishwa kuwaabudu wao. Ni mambo ambayo tunatakiwa kuyapindua ili kuhakikisha ya kwamba tumefagilia vizuri kile tunachoita imani. Hatuwezi tukasema ya kwamba tumekuwa huru wakati mfumo wa siasa unaotuendesha ni mfumo wa siasa wa wakoloni. Hatuwezi tukasema ya kwamba tumekuwa huru wakati starehe tunazoziishi, maisha tunayoyaishi ni yale yale maisha ya wakoloni. Hatuwezi tukasema ya kwamba tuko huru wakati fikra tulizonazo ni zile zile za wakoloni. Hatuwezi tukasema ya kwamba ni nchi huru wakati dini na imani ambazo zinazoendelea na Mungu anayetangazwa na kusifiwa katika nchi hiyo na katika jamii ya watu wao ni ile imani na dini ya wale wakoloni. Hauwezi ukajisifu ya kwamba wewe uko huru. Na kwa sababu tumekuwa wazembe katika kufanya mapinduzi ya mambo haya, ndiyo maana tumeshindwa kuwa umoja. Hatuwezi kuwa umoja, hatuwezi tukashirikiana, ukizingatia ya kwamba umoja ndio ukuta ambao unakwenda kuzunguka uhuru wa watu, kwa sababu mkiwa umoja hakuna kitu kibaya kitakachopenya. Lakini udhaifu wa misingi ya mapinduzi ndio inakwenda kufanya nini? Umoja wetu unakuwa ukilegalega na kuachia maadui njia ya kupenya na kutuhusudu mara tena. Na ninakumbuka ya kwamba kwenye ule mwaka wa 1965 katika nchi ya Jamhuri katika nchi ya Kongo ya kwanza yalitokea mapinduzi. Kiongozi Mobutu alisimama akatangaza mapinduzi. Akasema nimefanya mapinduzi. Lakini kwa nini baada ya mapinduzi raia wa Kongo ambao walioitwa baadaye raia wa Zaire wanaendelea kuishi chini ya mfumo wa siasa za kizungu, chini ya starehe za kizungu, wanaendelea kuishi fikra za kizungu, wanaendelea kuishi imani za wakoloni? Ni kwa sababu kuna mambo, mapinduzi yalitangazwa, lakini watu hawakujua ni nini ambacho walitakiwa wakipindue.
Wakafikiri ya kwamba kumpindua rais ndio mapinduzi yaliyokuwa yanatakiwa. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yapinduliwe ili kuhakikisha ya kwamba tumefanya mapinduzi halali. Kama kiongozi amekwisha kupinduliwa, tulitakiwa tupindue mfumo wa maisha kutoka mfumo wa maisha wa koloni na kurudi kwenye mfumo wa maisha yetu. Tulitakiwa tupindue fikra zetu kutoka fikra za wakoloni kurudi kwenye fikra zetu. Tulitakiwa tupindue imani walizotuletea wakoloni ili turudi kwenye imani zetu, ili tuhakikisha kwamba tumeishi uhuru ulio kamili. Na kwa kufanya hivi tungeweza kujenga umoja ambao ungeweza kuwa ukuta mkubwa ambao unatulinda na kulinda uhuru wetu na amani yetu. Lakini kwa sababu hatukuweza kufanya hivyo, nchi ya Kongo mpaka sasa hivi haina umoja. Raia wako hawawezi wakawa umoja. Hakuna ujenzi wa miundombinu yoyote unaoweza kufanywa kwa sababu watu waliotengana, waliobaguana hawawezi wakajishirikiana wakajenga, ukizingatia kwamba ujenzi unafanywa na ushirikiano, unafanywa na umoja. Katika kujenga kuna matofali, katika kujenga kuna maji, kuna tope, kuna wajenzi, kuna kadhalika. Hivi vitu ndio vinavyounganisha ujenzi. Sasa kwa sababu tulifeli katika kufanya mapinduzi, angalia matokeo yake. Hakuna ujenzi wowote ambao unakwenda kufanya. Angalia raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mahali popote walipo duniani hawana maisha mazuri, hata walio ndani ya nchi yao hawana maisha mazuri. Kwa sababu gani? Ikiwa mmekwenda kupata uhuru, mmekwenda kujikomboa, alafu mkashindwa kufanya mapinduzi, hakikisheni ya kwamba hamtaweza kuwa umoja, hamtaweza kujenga nchi yenu, wala hamtaweza kuishi maisha bora, ukizingatia kwamba wengi walifikiria kwamba kuwa na maisha bora katika nchi au katika jamii ni kuwa na magari makubwa, ni kuwa na vitu vingine vingi, ni kuwa na pesa. Hamna, kwa sababu tumefeli. Hakuna upendo kati yetu, wala watu hawaheshimiani, wala watu hawawezi wakashirikiana ili waweze kutenda jambo moja kwa manufaa ya taifa lao. Nilichotaka tu kumaanisha ni jinsi gani tunaweza tukanufaika na uhuru ambao tulikwenda kutangaziwa. Tumetangaziwa uhuru katika nchi yetu. Je, unaona ya kwamba tunanufaika na uhuru? Lakini si kwa sababu wazungu bado wanatuingilia. Hapana, ni kwa sababu sisi wenyewe tulishindwa kufanya mapinduzi ya siasa, tulishindwa kufanya mapinduzi ya starehe ya maisha yetu, tulishindwa kufanya mapinduzi ya fikra zetu, tulishindwa kufanya mapinduzi ya imani. Lakini matokeo yake ni yapi sasa? Matokeo yake ni kwamba hatuwezi kuishi umoja. Tumeishi watu wa kubaguana. Hakuna ujenzi wa watu unaofanywa wa miundombinu katika nchi yetu. Nchi yetu imebaki nyuma kimaendeleo na hakuna maisha bora ambayo watu wanakwenda kuyaishi. Tumekuwa watu wa kulalamika na watu wa kuzunguka mahali popote tunakwenda tunaomba omba kuangalia jinsi gani watu wanaweza wakatuboreshea maisha. Mwito wangu tu kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwa watu wa mataifa mengine yote ambao wanaendelea kuishi maisha kama haya katika jamii zao, jamaa zao na katika nchi zao, hata katika bara zima, ni kwamba tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanya mapinduzi katika maisha yetu. Tunahitaji kupindua siasa zilizopo ambazo zinaendelea kuwalazimisha wananchi kuishi kama wageni ndani ya nchi yao. Tunatakiwa kupindua mfumo wa maisha tunaoishi. Huu sio mfumo wetu, huu ni mfumo wa maisha ya wakoloni. Hatuwezi tukaishi kama wakoloni ndani ya nchi yetu. Lazima tupindue fikra zetu. Elimu tulizonazo na tunazopewa sio za kwetu, ni elimu za kikoloni. Lazima tuzifanyie mapinduzi elimu hizi. Imani tulizonazo sio imani zetu, tukubaliane, sio imani zetu hizi, tumeletewa. Lazima tupindue hizi imani, tuhakikisha kwamba tumerudi kwenye imani zetu. Hiki ndicho kitu kimoja kinachotuwezesha sisi kuweza kuishi ule uhuru ambao tunafikiria ya kwamba ni uhuru wetu. Kwani sikuchoshe sana, nikutakie tu uhuru, ya kwamba hakuna uhuru utakaopatikana isipokuwa watu wameambiwa ukweli, na huu ndio ukweli. Na ndio maana nimefikiria kwamba ni uchane wazi leo asubuhi, leo mchana, leo jioni, uweze kuhakikisha ya kwamba unachokiishi ni uhuru kamili wa roho na wa mwili au nafsi yako mahali popote ulipo. Hakikisha ya kwamba umekuwa mwana mapinduzi ili uweze kuishi maisha ya umoja. Ishi maisha ya umoja na watu wengine, ndugu zako, mkaijenga nchi yenu na kuishi maisha bora wewe na familia yako leo na hata milele. Sio kwamba tunakuchosha, isipokuwa tunakuandaa kwa ajili ya mabadiliko ambayo umeyatarajia sana.